We mama, yaani jinsi ulivyokuwa mpumbavu na mjinga, umeenda kumwambia mwanao kama mimi na kunyanyasa. Eti mama, mimi nakunyanyasa. Kwa nini hukumwambia unayofanya mle ndani? Kwa nini hukumwambia unayofanya mle ndani mama? Badala ya kumwambia ushirikina unaonifanyia ndani kwangu. Alafu mama, mbona unisikilizi? Naomba kwanza jagi langu, naomba jagi langu. Ujinga unanifanyia shoga yangu, yaani nikajua hautokuja.
Kwa nini sije? Nimekuja ndo kama hivyo, lakini si unaona tena noma yenyewe hapo nyumbani.
He, huyu mama huyu.
Mm.
He. Hiyo siku tulokutana mimi na wewe, ile siku ya kwanza nimkuta anachezea maji, nikamwambia asiendelee kuchezea.
Ehe. Mm.
Nilivyorudi sasa nikamkuta anabongoa bongoa tena hapo sebuleni, hapa ndani, hapa ndani, yani kama anawanga fulani hivi, yani mimi sijui ni staili gani.
Ehe. We hapo ndani. Mm.
Nikamwambia mama hivi, mama, naomba unisikilize, sitaki tena nikukute unafanya hayo unayofanya hapa sebuleni kwangu.
Mm. Eh. Ehe.
Nimeondoka, nimekuja kwako siku ile nilivyokuja, narudi namkuta yuko tena sebuleni anainama anainuka.
Mm.
Yaani shoga yangu nilichukia, nilichukia mpaka basi.
Mungu wangu.
Nimegombana naye, nimempokonya mkeka wangu, nikamwambia kwanza hapa kwangu hujaja na nini na mkeka.
Eh? Mm.
Sawa. Basi bwana, mimi si nikaondoka zangu.
Ehe.
Nilivyoondoka zangu eti amempigia kaka simu. Ampigia kakangu Rashidi alimpigia simu Rashidi, akaja, sijui alikuja, sijui wenyewe wanajua wenyewe.
Rashidi.
Sasa akamwambia eti mimi ninamnyanyasa, ninamnyanyasa humu ndani, yani ninamnyanyasa, yani namnyanyasa nyanyasa kweli.
Mm.
Alivyomhadithia sasa, Rashidi alikuwa na hasira wakati anaongea, alikuwa amepaniki, na mimi nikamwambia bwana, kama unaona namnyanyasa, njoo mchukue ndugu nani mama yako.
Mm. Mhm. Ila nikwambie kitu Nuru, yaani mabi mkubwa kama hawa wanakuwaga wachawi. Usiwaone tu hivi. Mimi nimemwangalia bi mkubwa wako macho mekundu, yule mchawi. Na kitu gani kilichomfanya atoke kijijini kuja huku? Huko alipotoka huko usikute kishacha noma huko.
Usikute,
Eh, usikute huko alipotoka kashacha noma. Mimi nakwambia,
inawezekana.
yaani kijijini huko kumemshinda, kilichomleta huku mjini kitu gani? Wewe utu uzima huu unakuja mjini kufanya nini?
Mimi mwenyewe nashangaa.
Huyu utakuja kuniambia Nuru kama nakuongopea.
Ni kweli, ni kweli, kwa sababu mimi haya mambo ninayoona humu ndani kweli ni uchawi, ni uchawi.
Mm. Ah, hapo hakuna usalama.
Kweli nyumba anayo,
Miaka yote anakaa kijijini, kilichomtoa kijijini kuja huku analeta nini bi mkubwa kama huyu? Huyu mwanga. Na kilichomfanya yani, mimi nikija hapa mwili wangu unasisimka nikimwangalia yale macho yake, sio mtu mzuri.
ndio. Mimi natamani aondoke, lakini hataki, nifanyeje?
Itafikia kipindi Nuru, hautopata kazi na hata hayo madili yako, sijui unaosema mwenyewe una madili, sijui una madili, utaona atakavyobuma. Utakaa hapa hapa nyumbani utachunda.
Nimechoka, ungejua nimechoka Asha.
Kaja.
Muone sasa katoka kaja kutuharibia show yetu.
Shikamoo mama.
Marahaba sasa.
Hebu tuondoke zetu shoga yangu, unaona kabisa leo amechafuka.
Salama.
Tuingie zetu ndani.
Sasa tunaenda wapi kwa hiyo?
Tunaenda zetu kule kwenye ile baa ya siku ile tulo na nini tulo.
Ah, hapa hapa kaliki tena. Shakuwa shida.
Tulo chukue pochi yangu, ngoja chukue pochi.
Haya. Sasa hapa si atanilaumu mimi, nitaona kama nimekufuata eh?
Achana naye bwana, achana naye.
Bi mkubwa tena saa hizi. Eh, halo.
Rashidi.
Eh, habari yako mama? Eh, safi tu. Shikamoo.
Marahaba. Salama za huko? Nzuri. Sasa nakuhitaji baba uje hapa nyumbani.
Ah, kuna changamoto sana au? Ah, unaweza ukaniambia hata kwenye simu mamangu kama kuna shida sana.
Ah, basi sawa basi mimi kuna issue nilikuwa natengeneza hapa mteja hapa, basi ngoja nimalize hapa.
Masuala ya kazi sitaki kusikia. Nataka uje leo.
Nije sasa hivi. Basi sawa, nakuja sasa hivi mamangu. Sasa hivi.
Sawa. Haya, karibu nakusubiri. Sawa. Haya, asante.
Basi ndio kuta blaza, ngoja kwanza hapa. Au sio? Wa blaza, mimi nachomoka hapa.
Yaani Urashidi leo akija hapa nimweleze mambo yote, na nishamueleza toto hili nalo sijui toto la aina gani hili. Namueleza lakini anielewi. Leo sasa, yaani mguu wake mguu wangu, kwa sababu mambo ninayofanyiwa mimi nishachoka, nishachoka. Akija hapa leo mimi sielewi, sielewi chochote.
Odi odi.
Karibu baba, karibu mwanangu,
Asante mama.
karibu.
Asante, asante. Habari mama.
Salama za kwenu huko?
Safi tu. Shikamo.
Mahaba.
Kwema.
Kwema.
Ndio. Nipigie simu.
Nimekuita baba, nilichokuitia nimekuja nimekulalamikia matatizo hapa ya dada yako.
Ndio.
Mkaenda mkaungana, dadako kaja kanitukana vizuri sana. Mnachonitafuta mimi kitu gani watoto nyinyi? Mimi siku ile nimekushtakia kuhusu dada yako eh? Kumbe mmeenda kuungana huko, ameamua kuja sasa kanitukana vizuri sana. Mlichokiongea kikubwa kitu gani?
Kweli mimi dada nilionana naye. Lakini kwa kama bahati mbaya tu. Sio kwamba labda nilikuwa nimepanga nikutane naye, no. Alikuwa njiani anapita, nikakutana naye, nikamsimamisha, nikazungumza naye tu. Lakini sio kwamba nimekaa naye chini moja kwa moja kuzungumza naye, hapana.
Rashidi, nakuaminia mwanangu, wewe mkubwa, unashindwa na mtoto wa jana huyo kweli eh? Unaungana na dadako.
Hapana mama yangu. Kweli najua nimekosa. Na nimefanya makosa japokuwa unipa maagizo na nimefanya kwa nusu, sio 100%. Ila nachokuahidi mamangu, weekend hii iwe Jumamosi au Jumapili, nitakaa naye chini, nitazungumza naye. Tena hapa hapa kwako. Umenielewa mamangu? No.
Unajua ukifanya uzembe mimi nitaondoka, kama sikumitoa kwenye tumbo langu hili, na kisha mimi ninaondoka na kaburi yangu hamtojua nimezikwa wapi mimi,
Hapana mama, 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 mimi nakuomba mama. Mamangu, niko chini ya miguu yako.
kwa sababu kila ninachokwambia wewe huelewi. Sasa ili uelewe, utakavyoona mguu huu umetoka hapa, nitakapotoka hapa mimi hujui kama nimeenda wapi, na hata kaburi yangu hamtojua kwamba nimezikwa wapi.
Hapana mama. Hapana mamangu, usifanye hivyo. Mamangu, mamangu ukifanya hivyo,
Hamwezi kujua mimi niko hai au nimekufa, hakuna atakayejua neno hili.
mamangu ukifanya hivyo unanikosea mimi mwanao. Na huyu dada kinachokita jeuri pesa hizo nazo.
Wangapi wana hela bwana, nao wanatunza wazazi wao eh? Si tunaona hapo watoto kibao wanatunza wazazi wao na hela, nao wanaishi na wazazi wao vizuri.
Sawa mamangu, nimekuelewa. Ila mimi nitaifanya juu chini.
Yule mtoto Tamara pale na mamake wanaishi vizuri.
Sawa mamangu, juu chini nitapambana. Weekend hii mimi Jumamosi nitakuja mamangu.
Sawa
Basi sawa mamangu, acha mimi niondoke.
sawa.
Ila nakuhakikishia weekend hii naongea naye.
Haya
Ah mamangu, mimi naondoka. Ah, tutaonana mamangu.
haya, salamu zako.
Ah sawa.
Haya, salimia mama.
Ah sawa.
Mimi naenda sokoni mwanangu.
Nenda, lakini angalia usije ukaniwekea uchawi wako, make sikuelewi.
Halo Rashidi, nakwambia yupo leo, njoo fanya haraka. Yupo hapo kajilaza kwenye kiti, mimi naenda sokoni. Fanya haraka. Usichelewe basi. Sasa hivi usijishikeshike bwana, changamka huko. Haya. Haya.
Wewe nyumba hii?
Karibu.
Mabosi wa nyumba hii?
Karibu.
Hodi mpaka ndani.
Karibu.
Habari yako?
Salama, shikamoo.
Halabu, jambo.
Sijambo.
Kwema.
Kwema.
Vipi ulivyoshinda?
Nimeshinda salama tu.
Na leo nimebahatisha leo.
Ndiyo nipo.
Mama yupo?
Ametoka, amesema ameenda sokoni.
Sasa mdogo wangu Nuru, juzi nilikusimamisha kukusema vile kukuambia hivi kukuelekeza mdogo wangu, nilifanya makosa?
Kwani umenielekeza nini? Ulichonielekeza mimi sijakielewa, kwa sababu unachonielekeza eti nimruhusu mama yako aniwangie huku sebuleni.
Hivi Nuru unanielewa? Mimi si kakako. Mbona upendi kusikiliza kauli yangu unayozungumza Nuru? Eh? Wewe nilikuelekeza nini juu ya mama?
Kauli gani? Ulichonielekeza nimesema sitaki mama yako au mama yangu awange sebuleni. Ndio hicho ambacho nimekataa, wewe unanilazimisha.
Sikiliza Nuru. Nazungumza kama kaka mkubwa kwako ambaye ni mkubwa wa familia hii, kama kiduma hii familia. Naomba unisikilize maelekezo ninayokupa mdogo wangu. Hivi umenielewa? Yule ni mama yetu eti. Sio umenielewa? Umetoka kwenye tumbo lake yule.
Ewe bwana, hebu ngoja. Ngoja kwanza na simu inaingia hapa. Subiri tutaongea baadaye.
Hizo dharau.
Tutaongea. Kwanza mimi naona kwanza unanisumbua.
Hizo dharau mdogo wangu.
Unachokiongea wewe hapa, ulishakiongea pale barabarani. Ukisema kwamba eti mama yako mimi namnyanyasa sijui, basi mchukue, nenda naye kwako kakae naye.
Kinachoniuma mimi kila siku mamangu analia kwa chozi lake kila siku. Kwa nini anatoa machozi kila siku?
Analia, mbebe kakae naye.
Ilhali wewe unaweza kufanya itatua tatizo hilo.
Kwangu atakaa kwa masharti yangu, si kwangu hapa. Au ni kwako, au ni kwake. Hapa mimi ni kwangu. Kama ni kwangu anatakiwa kunisikiliza mimi.
Nisikilize. Iwe kwako iwe kwa nani. Kauli yangu naomba unisikilize kwa makini. Tena ikiwezekana nitakuvuruga.
We, huwezi kunivuruga kwangu.
Umenielewa Nuru? Yaani nitakuvuruga. Wewe.
Yaani wewe univuruge mimi kwangu. Yaani wewe ndio univuruge mimi kwangu. Hapa kwako. Yaani wewe wanaume wako peleka kwa mke wako, sio kwangu mimi. Hapa mimi ni kwangu. Tena kama unaona nakuboa, mbebe mamako kakae naye. Sijui umenielewa? Tena usinisumbue, achana na mimi.
Nuru.
Usisumbuane, achana na mimi. Bwana, achana na mimi na nimeshakwambia toka kwangu. Sijui umenielewa? Yaani ondoka kwangu. Kama unaona namnyanyasa mama yako, chukua ondoka naye. Mimi nimekuzuia uondoke na mama yako. Nimekuzuia, achana na mimi. Naingia ndani. Nikitoka nisikukute.
Nuru, hii dunia ujue. Haina shida. Ila kumbuka malipo ni hapa hapa duniani. Hii tatizo hili. Mdogo wangu huyu yule kubadilika hivi. Ila mimi mtoto wa kiume nitajua nitafanya nini. Dawa yake ipo jikoni kwenu. Nitarudi tena hapa.
Rudi tu uone.
Shikamoo mama.
Kuwa upate yako mshenzi mkubwa wewe, mtoto usiokuwa na haya. Kazi kumpakia mwanangu maneno ya ajabu. Wewe una wazazi huko kwenu?
Kwani mama mimi kosa langu nini?
Sasa wako nini ulijui? Una kazi ya kumwambia mwanangu maneno ya ajabu. Sasa leo kakake kaenda. Na nataka na wewe akutie mibao mshenzi mkubwa. Sasa najua unaenda huko huko. Nenda na wewe.
Jamani, kwani leo kuna nini?
Mshenzi mkubwa wewe.
Ndo amekuwa haya. Ngoja nimwahi ndugu yangu.
Kaka Rashidi, kaka mambo. Leo mbona balaa jamani? Yaani huko kitimtimu narudi huku naye kitimtimu, mbona kumekucha? Nuru! Nuru!
Be. Eh, shoga yangu.
Oh, ndugu yangu, mbona leo balaa?
Niambie.
Nimekutana na bi mkubwa moto alioniwashia.
Kasema nini?
Taongea.
Alafu kingine sasa. Umepishana na nani hapa?
Nimepishana na kaka Rashidi.
Alikuwa ananisema humu ndani eti namnyanyasa mamake.
Yale yale tuliongea juzi. Si nilikwambia lakini
Yaani kiukweli nimechoka, akili yangu imechoka. Alafu nilikuwa nataka nikupigie simu tuondoke. Nimechoka kiukweli. Ngoja nichukue pochi tuondoke zetu.
hapo bana. Umwaka utaisha salama kweli?
Wewe acha tu. Ngoja nifunge mlango kwanza.
Ase.
Ah, tuanze.
Yaani najuta shogangu.
We Nuru, Nuru, we Nuru,